Na hiyo dakika na hiyo saa na hiyo siku ifike leo kwako. Tunaomba leo iwe ni siku ya kanisa hii, iwe ni siku yako, ianze tena. Yesu akumbushe, akumbushe, akubadilishie maisha, akumbushe upendeke, akumbushe upokee kipendeleo. Si mtu aseme ye. Yaani siku moja niliamka hivi nikakuta jamani, watu ni kama wananichukia, sielewi. Sina chakula, sina nini, na watu wamenichukia, maana nilikuwa na kidonda kwa uso. Nikachukiwa na watu wote. Kaamua kuishi maisha ya kukula na kukunywa kwa siweji. Nikaoga vizuri, kumbe yale maji si maji, ni siweji. Haleluya. Mwili kaanza kuwa ni kidonda. Kule nilikuwa naenda kununua kachakula nikipata kambao, hiyo hoteli ikasemekana nisiingie, maana mimi ni mwenda wazimu tu, uso unatoa maira, huwezi ukaniangalia mara mbili. Ikawa chakula ni kwa pipa la takataka ya hoteli. Nangojea wakifunga niende niangalie kama kuna unga, kama kuna ungali na kabenchi. Zile takataka za mboga zinabakiki. Niliishi kukula hizo miezi 6. Miezi 6 nikikula hiyo. Hello.
Hello.
Lakini siku moja nilikuwa nakutana na watu wanasema ai ai ai. Siku moja nikakutana na ndugu mmoja akanisalimia, Bwana asifiwe. Nikaanza kulia. Akasema, si wewe ni mmoja wetu? Nikalia. Akaniambia, nitakusaidia. Kama vile nilikutana na huyu mtu mmoja, si mtu aliye hapa akutane na msaada wake.
Amen.
Si akutane na hicho kilifichwa chake kikuje automatic. Si mtu mwangalie mwenzako mwambie wewe wacha kimbelembele. Si upokee msaada wako utokao mbinguni. Yaani Mungu wako atumane tu. Yaani Yesu aje mwenyewe. Yaani niliona Yesu amekuja mwenyewe. Mpaka huyo ndugu akaenda akaongea na ndugu mwingine akamwambia upeange yule jamaa maji. Akapeana chakula ya 50 nikule na nikunywe. Hapo ndio nikapata msaada wa kupona. Mama yangu sijui kule hako, baba yangu sijui kule hako. Ndugu zangu wamenikataa kwa sababu ya wokovu. Na nikaamua kuishi maisha. Ni maisha tu. Amen. Bwana asifiwe. Huwa napenda kutoa hiyo shuhuda. Maana kuna mtu anaona amefika mwisho, ajui aende aje, ajui afanye nini. Hapo mbele kuna njia. Hapo unaona hakuna mlango. Hapa mbele hapa kuna mlango. Angalia mtu mwambie hapa mbele Mungu yuko.
Hapa mbele Mungu yuko.
Angalia mtu mwambie hapo unaona unakaa kama kuchanganyikiwa, unasikia atakwenda kuiba malenge ukule ama mandazi ile imelala sana. Yaani ile kitu ambacho kinaonekana hakina maana. Mwangalie mwenzako mwambie next ya hiyo ni Mungu. Next ya hiyo ni Mungu. Kama wa leo mimi nalipa nyumba Nairobi. Nyumba Nairobi. My brother alikosa kulipa 1300. Nyumba ya mabati kama hii. Ikawa yeye anaamka mapema naenda Gikomba kununua trosa zile za kunyorosha kunauza. Sasa mimi ndio nilikuwa nakanyangiwa. Pastor! Pastor! Oh God. Siku ya mwisho aliingia na hiyo mlango. Akabomoa. Akasema waambie pastor mwenzako nisiwapate hapa jioni.
Jioni akaja akabeba mlango akaenda nao. Sasa tukabaki ni hapo ni wewe na jirani. Na unajua that time sisi hatukuwa na kitanda, tulikuwa na kamattress kalikuwa kameachiliwa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani hiyo kitu ni mbaya sana. Mapasta walipangi. Juzi nilisikia mtu akitaka kuongea hivyo. By the way, nashukuru Bwana. Kimbelembele cha watu wale walikuwa wananipiga hapa wakileta shida. Wale walikuwa wanasema kapasta sijui what. Si walikuwa majirani yako, walienda? Eh? Hapa namba si namba 9 hapa. Walienda. Kuna wengine nataka kutoa. You cannot stay in one level ikiwa na huyu Mungu. No. Ukileta kipelepele piga yeye kofi moja ya kiroho. In the name of Jesus, ondoka kwa njia. Tuangalie mwenzako mwambie tunapiga kile kinakuzuilianga. Pa, in the name of Jesus. Piga mtu mwambie hiyo kinakuzuilianga kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo inakuzuia. Wezi waamuka na wote isia hapa. Sasa unainama aje hapa kwa madhabahu? Toka hapo kama unainama. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwekelea mpaka uamuke pa. Nikikuja pa, mwingine pa, Mama Angel pa, ananga break. Unaona hata hii wekelea hii. Ni nini mbaya na wewe? Nyadhati. Ulevi imeisha. Ulevi imeisha wewe. Imeisha hapo. Imeisha hapo. Hey! Imeisha hiyo ulevi. Nani mwingine ako na ulevi? Imeisha hiyo in the name of Jesus. Isha hapo. Isha. Ni vile wamerukaruka alafu hatujaenda ile ingine. Bwana asifiwe. Chuna mtu mwambie hiyo ukoma ya kwenyu, mapepo ya kwenyu. Sio chuna mtu wewe. Mwambie ukoma ya kwenyu ishindwe. Ishindwe ukoma ya kwenyu. Ukoma ya kwenyu ishindwe ukoma. Ukoma ishindwe. Lalalala. Ishindwe ukoma. Come out. Lalalala. Fire, fire ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Semeni fire, semeni fire. Ukoma ya kwao. Lalalala. Fire ndio hiyo. Choma moto, choma moto. Vunja madhabahu. Kemea hiyo, kemea, semeni moto. Sema fire. Holy Ghost. Holy Ghost. Mapepo ya kwao ivunjike na ipigwe na moto. Ipigwe na moto in the name of Jesus.